Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Roslyn Matthew Masam, ni mwenyekiti wa SHIMUTA, shirikisho la michezo ya taifa, kampuni na taasisi binafsi Tanzania. Niko hapa leo CBE campus ya Mbeya kwenye hamasa ya matembezi ya hisani ya uchangiaji wa hosteli za mtoto wa kike ambayo yameanza amshamsha zake muda mrefu kidogo na hitimisho ni kesho. Tunawasihi na kuwakaribisha sana wakazi wa Mbeya kuungana nasi kushiriki matembezi haya ya hisani ili kuweza kuchangia hostel za mtoto wa kike, kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata malazi bora na kumfanya kusoma vizuri ili kuweza kutimiza malengo yake ambayo tunatamani kuona hamasa ya mtoto wa kike akifanya vizuri na kufikia hatua za juu zaidi. Tuna mifano mizuri sasa hivi ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ni mwanamke, tunaamini amepitia mikono mizuri na salama ili asipate changamoto za huku na kule. Hivyo ni wasihi sana watu wa Mbeya kujitokeza kwa wingi, wanawake, wanaume, wafanyakazi, wasiokuwa wafanyakazi, tuweze kuunga mkono matembezi haya. Hisani hii ya matembezi atakuwa mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Comrade Zuberi Homera. Na wasihi mjitokeze sana kwenye kuchangia matembezi haya ya hisani kumwezesha mtoto wa kike kuweza kutimiza malengo yake.
Jina naitwa Dr. Ben Mwenda, mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara. Tuko hapa Iganzo kwa lengo moja tu. Leo ilikuwa ni siku yetu ya mwisho kabisa ya mazoezi ambayo tulikuwa tunayafanya kwa muda kama wa mwezi mmoja. Yalikuwa ni maandalizi tukishirikiana wanafunzi wetu pamoja na wahadhiri wote wa CBE kampasi ya Mbeya pamoja na wafanyakazi wote. Tuko hapa kwa lengo moja na lengo letu linakwenda kutimia kesho. Tutakuwepo hapa tunafanya shughuli moja kubwa sana ya matembezi ya hisani tukiongoza na mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homera pamoja na viongozi mbalimbali wa chuo cha elimu ya biashara wakiongozwa na Engineer Professor Emmanuel Mjema. Sasa nitoe wito tena kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na wakazi wote hasa wa eneo hili la Iganzo ambapo chuo hichi kipo hapa. Tunawakaribisha kwa hali na mali, mjitokeze. Matembezi yetu yataanza saa 12 kamili asubuhi na shughuli nzima itakuja kuishia hapa Iganzo mida ya saa 6 kamili mchana. Tunawakaribisha sana wananchi wote, wote kwa pamoja tuweze kuwa sehemu ya kuweka tabasamu kwa mtoto wa kike.
Jina naitwa Dr. Peter Tenga kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Mbeya. Ya kwanza mimi ni mwenyekiti wa CBE Jogging Club ambayo tuna kama wiki ya 4 leo tunafanya jogging yetu. Hii ni kwa ajili ya matembezi ya hisani ambayo yanafanyika kesho tarehe 4 Juni 2022. Haya matembezi ya hisani yanaongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Juma Homera. Yatafanyika kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Haya matembezi yataanzia chuoni pale ambapo ni jengo letu la zamani, ambapo ni makutano ya barabara ya Chunya na Karume. Tutapita mpaka ile barabara Sauti, tutapita Mataa, tutakuja na junction ya Magege, tutapandishia hapo, tutakuja mpaka huko, yatakuwa ni mwisho wa matembezi haya. Kwa hiyo basi tunawakaribisha wananchi wote wa Mbeya na Iganzo kwa ujumla waje washuhudie haya matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia hosteli za watoto wa kike.
Kwa majina naitwa Danford Edward Minani, ni waziri wa michezo chuo cha elimu ya biashara hapa campus ya Mbeya. Aisee, tunamshukuru Mungu, hapa tuko kwenye matembezi ya hisani jioni hii, tunakimbia kama unavyowaona wanafunzi hawa.
Tuko tunafanya mazoezi. Michezo ni afya jamani. Tunawakaribisha wote kesho mwepo. Asanteni, karibuni sana. Lengo la kufanya haya matembezi ya hisani ni kuchangia mabweni ya watoto wa kike ya CBE ambayo yanatakiwa yajengwe hapo juu kwenye chuo ambacho tunakaribia kuelekea mwezi wa 7.
Kwa majina naitwa Frida Fredi, ni mwanafunzi katika chuo cha elimu ya biashara kampasi ya Mbeya. Tunawakaribisha sana sana wote wananchi wote, wanafunzi na wote watakaotamani kuwepo katika siku ya kesho katika
Kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.